Yeah, sometimes back hapo hivyo last year nilikuwa napitia hard life sana. Nilikuwa naishi na mtu, he was a cousin to me, but ikafika mahali akanifukuza kwake usiku. During the day nikakuja nikiwa natembea tu hapa, nikaona hii church for the first time. Nikaama nikaingia, walikuwa it was on Wednesday. Nikaingia nikapata prophet na Mr. Chairman wakiomba na Mama Asha. Niliingia hapa that time nikaeleza chairman what imenihapenia, but akanitia moyo akaambia tu, ndugu tulia, Mungu atakujalia. Nikaenda pia kwa rafiki yangu mwingine baada ya hapo, pia nikakaa naye karibu 3 weeks, pia akanifukuza. Nikarudi hapo nikamwambia prophet, mimi nimeshindwa cha kufanya, nimeenda kwa watu wawili wote wamenifukuza. Prophet akaniambia naweza kupea mahali pa kulala, ukuwe kulala hapo kanisani for the time being. Akanibaia mattress that time, nimekuwa nikilala kwa hii kona from last year mwezi wa thing wa 9 hapo hivyo, nimekuwa nalala kwa hii mattress kwa hii kona kwa hii church. Yeah, nikaendelea hivyo nikafika mahali nikapata kazi kule Kibra, but it was just a casual work. Nimefanya hiyo kazi for 2 months. Tukiwa na during that last year kuna kazi kwa nimeapply pale Valley Arcade, but sikuwahi pigiwa simu. During the kesha, hiyo kesha ya hii mwaka ya tarehe 31st, nikaambia Mungu this year venye prophet alisema this year that you just let the God will be done in your lives. Nikaambia Mungu mapenzi yako yakatimize katika maisha yangu. Tarehe 1 nikapigiwa simu pale Valley Arcade, nikaambia niende nijaze some documents about hiyo kazi na nikapata hiyo kazi. So nashukuru Mungu sana Prophet kwa kunikubalia mahali hapa na kufika mahali hapa. Asanteni.
Amen. Pigie ndugu makofi mazuri jameni. Bwana Yesu asifiwe. Semeni amen. Na Mungu aliyemkumbuka ndugu yetu Michael, he can still remember you today. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza bado kukukumbuka leo. Inafikanga mahali watu wa kwenu wanakukataa, lakini Yesu unabaki na yeye.